Uwanja utakaojengwa utakuwa na uwezo wa kubeba watazamaji 32,000 wa kukaa kwenye viti, na tunategemea ujenzi wake kukamilika katika kipindi cha miezi 24 baada ya maadhimisho ya leo. Kwa hivyo mradi huu ni fursa kubwa kwa wakazi wa maeneo ya Dodoma, lakini ni fursa kubwa kwa wanamichezo katika maendeleo ya michezo. Sisi kama wizara tumejipanga uwanja huu utumike kwa mashindano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Lakini pamoja na hayo yote, kampuni ambayo itafanya ujenzi katika uwanja huu inaitwa Limonta, na mshauri elekezi itakuwa ni kampuni ya Dar Al Handasa ambayo pia inasimamia uwanja wetu wa Arusha. Tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru kwa sababu safari ya kufikia leo haikuwa rahisi. Ilihusisha majadiliano ambayo niliyaongoza ya kupanda na kushuka, na Watanzania mtakuwa mashahidi. Kwenye mradi huu habari ilianzia mbali, ilianza kwa ufadhili, haikufanikiwa. Ilianza ikaja kwa CSR, haikufanikiwa. Ikaja kwa kupata mkopo maalum, ikaleta ugumu. Kuna wakati, Mheshimiwa Waziri, tulifika mahali timu ya majadiliano ilianza kukata tamaa, lakini taarifa ilivyokwenda kwa Mheshimiwa Rais akasema ije mvua lije jua, uwanja lazima ujengwe. Mheshimiwa Waziri, kauli ya Mheshimiwa Rais na maelekezo yake yalirejesha jitihada na morali kubwa kwa kamati ya majadiliano, na tukafanikiwa kuhitimisha. Mpaka leo tuko hapa kusaini mkataba ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itagharimia mradi huu kwa 100%. Serikali hii inajenga viwanja viwili vikubwa kwa mpigo. Tunajenga Dodoma, tunajenga na Arusha. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Wana michezo, Samia atupe nini? Mheshimiwa Rais amemaliza. Na mimi Mheshimiwa Waziri, naomba kutoa ahadi mbele yako na mbele ya Watanzania. Sisi watendaji wako tutasimamia mradi huu hatua kwa hatua, dama kwa dama, kucha kwa kucha, pumzi kwa pumzi, mpaka ukamilike. Ni miezi 24 kuanzia sasa, na kwa sababu mradi unatekelezwa jirani na ofisini kwetu, hapa patakuwa ni njiani pa kwenda ofisini. Ukitoka nyumbani unapita kwenye mradi ndio unakwenda ofisini. Tofali lililotakiwa kujengwa leo lazima lijengwe leo au jana na sio kesho kutwa. Tutasimamia kazi hiyo kwa nguvu zote.